Naam Sheikh.
السلام عليكم.
Assalamu alaikum.
السلام، كيف حالك؟
Alhamdulillah.
مساك بخير.
Salama, vipi hali Sheikh?
الحمد لله، سلام. Karibu karibu sana.
Salama kabisa. Asante sana, shukrani sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, uhali gani? Karibu sana kwenye kipindi kizuri sana ambacho kwa mara ya kwanza kipindi hiki kinafanyika ndani ya Africa TV na kwa mara ya kwanza kimefanyika ndani ya shekhe wetu ambaye tumezoea kumuona katika kipindi cha Fatawa Mitandaoni, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye katika kipindi hiki ambacho kinakwenda kwa jina la Mpaka kwa Shekhe. Na leo Mpaka kwa Shekhe imefika nyumbani kwa Shekhe Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye tutakuwa naye hapa kuzungumza, na nia na madhumuni ya kipindi chetu ni kumfahamu shekhe nje ya vile ambavyo tunamfahamu. Mara zote tumekuwa tukimuona shekhe kwenye kipindi cha Fatawa Mitandaoni akitoa fatawa mbalimbali, lakini tumekuwa tukimuona kwenye mimbari tofauti tofauti akitoa darasa na mengineyo. Lakini je, unafahamu maisha ya shekhe yako vipi? Shekhe anaishi vipi na familia yake? Shekhe nje ya vile ambavyo tunamuona akiwa katika majukumu yake ya kila siku, shekhe anaishi vipi? Safari yake je, unaifahamu? Tutayazungumza hapa na Sheikh Abdul Qadir, na walau kwa uchache mpaka baada ya kipindi hiki tutakuwa tumemfahamu Shekhe. Assalamu alaikum
Salaam wa barakatuh.
Shekhe, tumefurahi sana kufika nyumbani kwako na asante sana, imekuwa ni faraja, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumfahamu Sheikh Abdul Qadir nje ya vile ambavyo tumekuwa tukimfahamu.
Asante, karibuni.
Wengi watazamaji wamekuwa wakikutazama kwenye TV, wengine wakikusikia sehemu mbalimbali, lakini tunataka kumfahamu Sheikh Abdul Qadir nje ya vile ambavyo tumezoea kumfahamu, na labda kwa kuanzia tungeanza na Sheikh Abdul Qadir ni nani? Ukiambiwa wewe umtafsiri ama umtolee maana ama umwelezee Sheikh Abdul Qadir, ungemwelezea kivipi? Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala baad. Karibuni sana ndugu zetu Africa TV2.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru kwanza hii TV inafanya kazi kubwa sana na inatoa mambo khair na inatoa darsa na kwa watu Waislamu. Mungu atakulipeni kila la khair. Karibuni sana. Mimi alfaqir ila Allah subhanahu wa ta'ala naitwa Abdul Qadir Muhammad Ahmed Hadi Salah Abdullah Al-Ahdal. Abdul Qadir Muhammad Ahmed Hadi Naji Salah Abdullah Al-Ahdal,
Mashallah. Mangapi hayo Sheikh?
mpaka 6 7.
6, mashallah.
Fa alhamdulillah, jina langu hii, na nimezaliwa 1969
69 ndio.
mwisho mwisho, na nimeanza kusoma darasa ya kwanza ni miaka 8 hivi au 9 takriban. Wakati ule ilikuwa desturi yetu zamani mtu lazima hifadhi Qur'ani. Alhamdulillah, wakati ni miaka 9 takriban kushahifadhi Qur'ani. Baadaye nimeanza kusoma shule. Wazazi wetu walikuwa, Mungu amrehemu, wanaona muhimu sana Qur'ani kuliko yote. Yani sijaanza shule wala nasr wala yote. Kwanza nimeanza alif ba Qur'ani mpaka nimehifadhi. Na nimehifadhi kwangu Sheikh Ali, maana zamani hakuna tajwid, nimehifadhi hivi ya kusoma tu. Kwanza tunahifadhi, baadaye tunafanya murajaa kuhifadhi tena kwa ghaib, sio kuangalia. Na nimeanza kusoma shule, nimemaliza 84, sorry 82, maliza darasa ya yani nimemaliza shule ya yani 82 nimeingia mtihani, nimeenda form 1, yani 83 84 85, 86 nimesoma, nimemaliza form 4. 86 nimemaliza form 4. Sisi kwa wakati wetu tunasoma shule mwezi sita, mwezi sita iko off.
Miezi 6 unasoma darasani, miezi 6 uko.
Hakuna. Alafu ibtidai na idadi nimemaliza 82. Baadaye nimeenda kusoma secondary school form 1 mpaka form 4. Nimesoma shule inaitwa Khalid bin Walid ambayo iko chini ya wa Misri, iko Yemen.
Iko wapi hiyo Sheikh? Iko Yemen. Manake mwanzo safari yako imeanzia, umezaliwa Yemen Sheikh.
Mimi nimezaliwa Somalia.
Umezaliwa Somalia, lakini elimu yako umeanzia kuipata Somalia, ndio.
Nimehifadhi Qur'ani Somalia. Nimesoma shule ya chini Somalia. Baadaye hata secondary school nimesoma Somalia, Khalid bin Walid. Lakini kabla vita Somalia nimehama nimeenda Yemen.
Na Yemen umekaa kwa muda gani?
Kama takriban miaka 15.
Takriban miaka 15 ndio ukaja Tanzania.
2000 nimekuja Tanzania.
2000 umekuja Tanzania.
Naam.
Kuanzia 2000 mpaka sasa ni 2025.
Mimi nimekuja hapa Tanzania mara kwanza tembelea wazazi hapa. Nimekuja 94
Mara ya kwanza kufika Tanzania.
kwanza, ambaye mimi nimelea na babangu mkubwa, kaka ya babangu. Babangu mamangu nimeona kumuona hapa 94 tu, nilikuwa simjui. Ami yangu babangu mdogo amelea mimi, alikuwa yeye alikuwa anaishi Somalia. Nimeishi naye mpaka yeye amenilea. 94 nimekuja mimi kumuona ndugu zangu na mamangu na babangu.
Wakati huo ukiwa na umri gani?
Na miaka 24 takriban.
Umekaa miaka 24 bila kumuona baba, ukilelewa na baba mkubwa.
Na lakini nilikuwa nawasiliana kwa barua nini, mimi mdogo.
Mara ya kwanza unakutana naye ulijisikiaje Sheikh?
Yaani nimefurahi, lakini mimi bado naona babangu yule ambaye ami yangu, maana mtu sehemu umelea tofauti, mtu ambaye kweli ni babangu mkubwa alikuwa ana watoto wawili tu wakubwa.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa mtoto wa nyumbani.
Kwa hiyo ndio mdogo wa mwisho pale.
Waswahili wanasema yatima haideki, sio? Nilikuwa mimi mtoto nyumbani, alikuwa ananipenda, Mungu amrehemu, na yeye amefariki Yemen. So kabla vita ya Somalia mimi nimeenda Yemen kule, nimemkuta kule Sheikh Ahmed Hassan Muallim, nimesoma kwake. Baadaye nimekuwa mudir madaris tahfidh al-Quran kwa Hadhramaut yote. Nifanya kazi katika muasasa inaitwa Al-Hikma, ambayo Hikma tumechukua kule jina.
Hiyo ndio asili ya hikma imetokea kule.
Naam, na hikma neno imekuja kutoka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema al-iman yamani wal-hikma yamaniya wal-fiqhu yamani. Anasema ni imani yuko kwa watu wa Yemen, na hikma yuko katika watu wa Yemen, na fiqh katika watu wa Yemen. Fa hii ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu watu wa Yemen kamba sifa huu kwa watu wa imani na hikma. Basi tumechukua hikma hii na sisi asili yetu wa Yemen tumeweka jina hii, na Allah anasema man yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Alafu ilikuwa mimi Sheikh Ali baada ya kufika kule kusoma bado nafikiri miaka 4 5 mtokea vita Somalia. Sasa Waarabu walikuwa wanaishi Somalia, imekuja wakimbizi Waarabu, sio Somalia, Waarabu asili ambaye wamezaliwa kule wamerudi nyumbani. Ilikuwa wengi wao hawajui lugha Kiarabu au wanavunja vunja, hawajui vizuri.
Hajui kufahamu Kiarabu. Wanazungumza Kisomali.
Mimi wamenichagua mimi madama nimezaliwa Somalia, najua Kisomali vizuri, ili kuwa mimi yuko connection wao na watu sehemu ya kambi kule Hadhramaut, tumejenga msikiti kwa mimi nasimamia, tunapelekea chakula, tunafutirisha Ramadhani, wakimbizi wako katika hema, maskini Mungu. Kule nimekaa takriban miaka kwa kule madrasa na msikiti nisimamia mimi takriban miaka 6 mpaka wao baada ya serikali Yemen, kila mmoja anamba uraia, kila mmoja ameomba nyumba, lakini miaka 6 niko nao, na alikuwa kama sijakosea familia zaidi ya 500 kule. Nimemhafadhisha watoto wa kiume na wa kike Qur'an, sio chini watu 65, na wote 90% wamehifadhi wote Qur'an.
Na wengi wao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si wako Holland, wameenda Holland, maimam msikiti, wengine wako Norway, wengine wako Sweden, wengine wako Uingereza, wengine ni mkuti yuko Jeddah imamu, na ili kufanya kazi dawa nisamba.
Wamesambaa sehemu tofauti tofauti. Mashaallah.
Naam, hii ilikuwa historia yangu kwa ufupi. Baadaye nimesoma kwa Sheikh Ahmed hafidhullah darsa ya manake nafundisha na kuja nasoma kwake baada alfajr. Baadaye nimechukua masters kwa jamia inaitwa teknolojia al-ulum sharia yuko Yemen, lakini sijaenda kukaa, nenda mtihani tu naingia. Na kwa uwezo wa Allah 1998 nimeshapata ile fiqh al-muqaran namaliza. Lakini ilikuwa mimi nataka niende Saudia kusoma, na shehe wangu Mungu amehifadhi, alikuwa yeye anataka mimi nibaki, maana alikuwa nimesimamia madrasa zaidi ya 4. Alikuwa ananiambia utaenda Saudia, kazi ambayo nani atasimamia wewe umeshika sehemu, yani hakuna mtu anaweza kushika nafasi yako. Alikuwa ananiambia hivi, lakini mimi nawaambia naona ni watu wengi wanaweza kushika nafasi yangu, lakini Sheikh alikuwa hataki mimi ni mache. Baadaye akaniambia wewe unataka shahada tu, basi subiri. Kaongea na watu hawa university yuko Yemen, kabeleka jina langu, akachukua passport, yani passport size, basi sema nenda kule. Nimeenda kule ule sijui, nimeingia mtihani, alhamdulillah nimepata ile shahada ya fiqh al-muqaran, yani nimesoma madhehebu nne kila moja. Maana kama tunaona mimi najibu swali siwezi kujibu shortcut, lazima
Lazima utolee maelezo yaliyoshiba. Naam.
na mara nyingine inamtosha watu, maana shekhe kweli nataka wengine waongee shortcut, lakini mimi siwezi, ni ugonjwa wangu, lazima nitaje aqwal ulama. Mara nyingine sahihi Sheikh Ali, masala kama ni khilafu lazima weke wazi ni yani aqwal ulama, maana mmoja ameshika rai moja anaona hii haki, nyingine ni batili. Sasa wewe lazima muoneshe huyo, sio kauli hii, iko nyingi, kila mmoja ulama na ijtihada yake.
Unaweza ukachagua ukaangalia
Chagua na kuheshimu watu, wala usione wewe yako tu sahihi, ambayo wewe una ijtihada ulama na huyu ana ijtihada ulama.
ndio sahihi kuliko mwingine,
Sasa kwa nini wewe kuekti ijtihada ulama ni halali na ndugu yako ana ijtihada ulama wengine ni haramu, sio sahihi?
ikawa si halali, sio sahihi.
Naam.
Naam. Tuzungumzie safari yako ya Tanzania. 94 ulikuja kuwaona tu wazazi, lakini baadaye ukarejea Yemen.
Nimekuja 94, nimekaa mwezi 6 alafu nimerudi Yemen.
Umerudi Yemen.
Wakati ilikuwa sijaoa bado.
Lakini rasmi makazi kwa maana ya kuja sasa kuhamia Tanzania ilikuwa mwaka 2000.
Mimi Tanzania nimekuja 2000.
Ndio.
Ilikuwa nimekuja sio rasmi, nimekuja kuchukua likizo ya mwezi 3.
Bado pia haikuwa rasmi.
Nakumbuka nimekuja 1999 mwezi wa Disemba katikati.
Ndio. Mpaka 2000 ikakutia hapa.
Na 2000 nimekuta hapa mimi. Ile ilikuwa mimi nikae Ramadhani, ilikuwa Ramadhani inapiga hodi wakati ile. Ramadhani, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja mimi nirudi nyumbani.
Dhulhijja ondoke. Ndio.
Wakati safari yangu, wakati nimekuja ni ushawa tayari.
Ulikuwa ushaoa tayari. Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Na nimekuja 2000 nilikuwa miaka 30 takriban.
Miaka 30. Na ulioa ukiwa na umri gani Sheikh?
25.
25. Kama 25.
95 nimeoa. 1995.
95 umeoa ukiwa na miaka 20.
Maana mimi nimezaliwa 1996 mwisho, yani siku ya mwisho 99. Kama utahesabu 70 itakuwa 25, utahesabu 96 kuwa 26.
Mashallah. Kama Mtume Sheikh. Mtume alioa akiwa miaka 25 Mashallah.
Sala wallahi mimi sijapanga, Mungu tu imeleta.
Mashallah. Naam.
Allah yajalna min atba'i nabii sallallahu alayhi wasallam qawlan wa amala. Nikuja hapa ile nirudi nyumbani. Safari yangu bado kama wiki mbili, naona wazazi wangu ambaye wameniona mara ya pili sasa. Wameniita wanaambia chagua. Nakumbuka na sisi tabia yetu wazee wetu wa Yemen, kama taka kulazimisha kitu hasemi maneno, anakufanyia vitendo. Yani wanachukua miti bichi na miti imekauka, wanakuwekea hapa, Sisi tunajua maana yake mbichi ni dua, wanakuombea dua, lazima utekeleze amri yao. Kavu maana yake umekataa, umepata laana, umekosa ridha yao.
Kwa wakafanya hivyo Sheikh.
Nimewekea hivi. Basi mimi sija sita hivi nimechukua ile green, maana nani nataka kavu.
Ukachukua mbichi, hamna ambaye anataka laana mzazi.
Aha. Wewe lazima uchague, baadaye unamuulize wanataka nini kwanza.
Unachagua kwanza, alafu ndo utauliza wazee mnataka nini?
Na mmekubali amri yenu, unataka nini nifanyie kazi?
Ndio.
Unaambia basi nataka usiondoke. Wallahi adhim shaali, mimi siku ile nimesikia kizunguzungu. Alafu kutoka Yemen kule na madrasa na nini na dawa na msikiti. Alafu nimekuja hapa nchi, lugha sijui, tabia watu sijui. Nilikuwa nimekuja mwezi mzima na nakaa nyumbani tu.
Huna wa kuzungumza naye Sheikh zaidi ya wale wa nyumbani pale.
Siwezi kuongea na mtu. Alafu natoka watu muziki, ilikuwa sijae, yani lugha huelewi, mazingira ni ngumu kuishi nayo.
Mazingira magumu,
Ilikuwa na anajua wakati ile Sheikh Ali, sikwambii, tumwambie kweli, mtu kama shika miaka 30 hivi 25 bado mtu katika dini iko yani gangari, yani hataki kuona mambo muziki hivi, yani ilikuwa na umri inachangia kati kitu haramu haifai, lakini kama na umri wako ndogo bado una jazba fulani.
gangari,
Ilikuwa sitaki kubaki hapa, basi nimeridhika, lakini nauma sitaishi hapa tena mimi.
nafsi inauma Sheikh.
Kumbuka wazazi waniambia, Mungu amrehemu, umekule wasema wewe babako mdogo ashafariki.
Ambaye ndo baba alikulea sasa.
Babangu anambia mimi nimekuachia babangu mdogo akulee, nikupenda yeye, kuachia yeye. Sasa vipi si unarudi kulikana sisi? Basi mwambie na mimi kule na dawa na watu wanategemea nisoma dini kule, mazingira, wanaambia hapa hapa utapata. Naamini Allah Taala tujalie ili leo tu Allah ametupa, sio kwa ucha Mungu, hatuna ucha Mungu sisi. Hatuna ile ilmu ambayo tunasema Sheikh Abdul Qadir ni sheikh mkubwa. Hapana, mimi mwanafunzi mdogo tena ni dhaifu. Sema hivi nijifiche au nidanganya watu, kila mmoja anajua nafsi yake, lakini mimi naamini dua ya wazazi wangu siku ile nimekubali hali ngumu, Allah amejalia leo ni Allah ametudhihirisha, angalau sisi hatustahiki hivi. Na mimi naamini binafsi mtu kudhihiri kwake amekupa shughuli fulani au watu wanakusifu fulani, mwenyewe ni mtihani. Na Mungu anasema katika Qur'ani kwa watu Bani Israil, wabalunahum bilhasanat wasayiat, ni hasanat uzuri ni mtihani kutoka Allah, anaangalia imani yako. Je, utapata kibri, utajionea wewe niko wewe, hakuna mtu mwingine.
Utajikweza wewe ndio wewe, bora kuliko wengine wote.
Na wengine Allah amempa ugonjwa au dhaifu haujulikani, vile vile kwao ni mtihani.
Mtihani.
Sasa wote ni ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtihani.
Fabasi ikubali, nimekaa ndani. Basi niko ndani, ilikuwa wakati ile namfundisha Shakishki nyumbani, namfundisha, nakaa naye namfundisha, siwezi kutoka nje, nakaa ndani, lugha sielewi. Mara nyingi natoka nje, nakaa nje basi. Alafu nilikuwa watu Swahili wakati naongea wakati ile nafikiri kama wanavuta vuta maneno yao sana,
Uelewi hao wanazungumza nini?
sielewi karibu, kwani mbona vuta maneno? Ile lugha kwangu nilikuwa ni mgeni. Basi nimekaa hivi. Siku moja mimi nimekaa Sheikh Ali, mimi kijana mdogo, shazoea kula, mimi natoka alfajiri nasoma darasa kwa Sheikh, na naenda kwa nafundisha, narudi nyumbani saa 2 saa 3. Kukaa nyumba hivi watu lugha hujui, hakuna mtu anaongea naye, utakuwa unasikia dhiki.
Mtihani
Basi siku moja nafikiri kwa siku ya Arafa nakumbuka, mamangu Mungu amrehemu ananiambia binti moja yuko jirani yetu hapa Temeke, hana mashetani alikuwa anamsumbua mpaka wameenda siku Amerika siku Europe kwa mume wake anakaa kule.
Amerudishwa kwa ajili shetani anabadilisha, anamdhalilisha. Amerudisha maskini na Mungu. Kama mamangu anajuta, hii binti tuko jirani yetu na mama yake na mamangu rafiki sana. Mimi naomba mama ache mimi nimsomee Qur'ani. Mwambie hapana, huyu ana jini kubwa, sio. Ache mimi niende. Mimi nimeenda kumsomea ile binti. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, shetani ilikuwa kapanda, watu wako naye hawajui, kila amekimbia. Sasa mimi nimemfuata kutoka hivi, ni jina langu John, sio nini, sio Muislamu. Nimemhoji
Alikuwa anaongea Kiarabu.
Kiarabu tena Kimisri, na binti hajui Kiarabu.
Mashaallah. Kwa ulikuwa unamuelewa
Naelewa vizuri. Akaongea lugha nyingine mimi siwezi.
Usingemuelewa sasa.
Basi nimemhoji naye, onekana ile shetani jini ilikuwa Badri, kama nimeelewa maana yake. Nasema ingia Waislamu, sasa siku hizi kuingia Waislamu. Sasa mimi nimejua Uislamu ni dini ya haki. Umejuaje? Sema Qur'an ilikuwa inaniongoza mimi. Kwanza kaanza kumwambia wewe maneno yako ilikuwa wewe kiboko, lakini anamwambia unajua jini hawa watakutafuta wewe kuingia katika mtego ya uonekana wewe hapo nakumalizia. Na nimwambia hapana, sio maneno yangu, mimi sina lolote wala chochote, ni maneno ya Allah, mimi nimesoma tu.
Nimesoma tu.
Na nasaha wangu Sheikh Ali, namwambia Waislamu wanatizama kipindi hii, dhambi kubwa baada shirki ni kibri. Kibri ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ushaonea wewe tu kuisha, alafu umeingia anga na stage ambayo sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah jina lake kama jina lake utukufu almutakabbir. Sasa huyu jamaa anataka ni anibe mimi, manake siku mbili tatu jamaa moja nimeona Mungu amsamehe, tusamehe yote, sitaki kutaja jina. Anasema mimi Mungu kila naongea na Mungu lazima anijibu mimi, sio wewe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine anaomba Mungu haya, Mungu hampi jawabu hapa hapa, inachelewesha. Pamoja mtume wa Allah dua yake inakubali.
Lakini alikuwa anasubiri kuna muda.
Mara nyingine subiri kama inna a'tainaka al-kauthar sarabika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Hii aya wakati inashuka wanasema Muhammad Allah amemkata, ma wada'aka rabbuka wama qala, yani Allah lam yaqta'ak lam yahjurak. Maana ilikuwa muda mtume anaomba Mungu Allah hamletei jawabu hapa hapa, kwa hikma yake. Baadaye imekuja wahi nafikiri sura Dhuha, Muhammad Allah Subhanahu wa ta'ala qalahu, yani hajarahu wa qata'ahu. Sasa mtu hata kama Mungu amekupa ilmu, amekupa uwezo fulani, ni mtihani kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wewe usijikaze kama wewe ni.
Naam, sasa Shekhe, ulikuchukua muda gani Shekhe? Maana mpaka hivi karibuni naona Kiswahili chako sasa hivi ndio kidogo unaanza kuzungumza Kiswahili vizuri. Ilikuchukua muda gani kuweza kufahamu, kusikia Kiswahili lakini kuweza kukizungumza Kiswahili?
Alhamdulillah Sheikh Ali, kwanza Kiswahili hata mimi hivi naongea, lakini naona bado lugha wewe hujazaliwa, lakini bado si mwingine kama si sentence inapotea siwezi, lakini watu wanafuata darasa yangu walikuwa wanipa moyo, wewe ongea hivi Sheikh, tunakuelewa hivi hivi kuliko mtu kutafsiri.
Unajitahidi Sheikh, unajitahidi.
Na mtu kutafsiri inachukua muda, lakini naomba Waislamu pamoja na Kiswahili yangu mwingine sehemu nyingine hujaelewa tusamehe tu, lakini mimi ni maksudi yangu nataka nifikishie wewe ujumbe tu. Mimi Kiswahili ilikuwa amenifundisha Usama, maana mimi natembea naye, yeye hajui Kiarabu na mimi Kiswahili sijui. Ilikuwa mwanzo tunaongea kama bubu
Unaongea kwa ishara.
kwa ishara.
Naam.
Fa yeye alikuwa anafundisha. Mara nyingine ilikuwa ubaya yake na yeye ananifundisha neno kihuni, ala mimi sijui kama kihuni.
Anakupa maneno ambayo kuna muda unayazungumza alafu kumbe
Mimi nafikiri neno halisi, kumbe ni mtoto atameke mtaani, mimi sijui.
maneno ya mtaani hayo.
Siku moja nakumbuka katika khutba nasema buku katika khutba.
Ndio. No, subhanallah.
Sasa Buku 1000, kama sijui kama neno wanatumia neno ujana huu ni yani sio mtani, sio rasmi.
Mtaani sio neno rasmi.
Sasa angalau amenifundisha mwalimu wangu kilugha, lakini sehemu nyingine alikuwa anifundisha ambaye neno na nimeelewa sana. La si niko miaka 25 hapa na naishi na Tanzania, na alhamdulillah nishachukua uraia. Sasa lazima ujue Kiswahili. Kweli mimi nyewe naona kama Mungu amenisaidia, najitahidi. Ni kitu nisaidia Sheikh Ali ambaye siri natoa Kiswahili 70% Kiarabu. Basi wakati Waswahili wanaongea lafudhi yao ni Mwarabu mgeni hawezi kuelewa. Lakini mtu kama unaishi nao Waswahili wanaongea makini, yani kila mtu anaongea Kiswahili, kila lafudhi, kila sentensi tatu mimi anaongea lazima napata mimi mbili tatu Kiarabu, lazima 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 Kiarabu si rahisi, Kiarabu si hivi.
Ndani yake na neno la Kiarabu. Inakuwa rahisi hiyo.
Ongea hapa Kiswahili mbele yangu utakukamata ni kila neno imbia pili Kiarabu. Basi umekana watu na lugha Kiarabu 70% imenisaidia hii Allah Taala, 70%, 70% yani iko kidogo. Mfano kama kusema Kiarabu 6,000 tuseme 6,000 igeuka, utakusema milioni 60 mtangulie 60 milioni ni hivi tu, lakini ile Kiarabu tu. Sasa mtu yote anajua Kiswahili, kama utakujua lugha ya Kiarabu kwake ni kama utakusoma ni nyepesi itakuwa.
Rahisi.
Naam.
Shekhe, wakati unaambia unafika Tanzania, wakati wazazi wanakuomba ubaki Tanzania, ulikuwa tayari umekwishaoa. Kwa hiyo ulifuata familia Yemen, baadaye ukaileta Tanzania.
Mimi nimekuja na familia.
Ulikuja nayo moja kwa moja. Na wakati huo ulikuwa na wake wangapi Sheikh?
Moja tu.
Na mpaka sasa?
Wakati mmoja.
Subhanallah. Sheikh, kwa nini?
Mimi sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam naamini ni kama mara siku moja katika TV Imani mtu kaniambia, watu wengine wana jazba, kwambia shekhe, wewe ni unai shekhe na huyu anatafsiri maneno yako, huyu nini maulidi, na huyu mtu wa TV Imani wakati nimesahau jina lake, na muhimu nyi wote unai suna suna, nyinyi wote wana wake moja moja tu, na suna Mtume ilikuwa zaidi ya moja.
Ndio.
Jamani, kuoa mwanamke zaidi ya moja sio sunna lazima, inatofautiana mtu na mtu na hali ya mtu, lakini sheria imetoa ruhusa, lakini sheria haijalazimisha. Hata kwa kwake mtu Muislamu mke wa kwanza sheria haijalazimisha, manake inatofautiana na hali ya mtu.
Hali
Yani Mtume anasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm. Mtume anasema hivi, kama mtu ana uwezo wa mwili, uwezo wa mali, awe kama hana uwezo fanyeje? Afunge. Katika washekhe wetu wakubwa tunamtegemea ambaye hawajaoa maisha yao Imam Nawawi na Sheikh Sami Taimia rahmatullahi alayhima. Sasa kwa nini hajaoa? Watu wengine kama amejalia kuoa ni kama fardh sala tano au somo au haji au zaka, sio sahihi. Ni na mtu na mtu. Hii nakusudia nikaha ya mtu kuoa kwanza, na ya pili vile vile ni mubaha. Alafu mimi kijana namwambia kama unataka wewe tufuate sunna ya Mtume, sunna ya Mtume kweli, Mtume hajawahi kuoa mke zaidi ya moja baada Bi Khadija amefariki.
Bi Khadija kufariki.
Sisi tusubiri wake zetu hao.
Sheikh, hiyo fimbo mke wangu mimi huwa ananichapia, nikimwambia nataka kuongeza, anambia subiri mimi nife, alafu kama nataka kufuata kweli sunna ya Mtume mpaka hivi.
Naam.
Sheikh, una watoto wangapi?
Mtoto wa 10.
Watoto 10, mashallah.
Naam.
Mashallah. Hongera sana. Wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Na wa kiume 6, wa kike 4.
Wa kiume 6 na wa kike 4.
Naam.
Mashallah. Hawa wa kiume wapo ambao wamefuata njia yako na wenyewe ni madai, Sheikh?
Wapo kama kijana wangu Abdallah bado mwanafunzi na Hashim soma Qur'ani, na watoto hawezi, sio sahihi watoto wanafuata yani mwenendo ya wazazi.
Ndio. Abdallah.
Yuko mmoja anataka biashara, yuko mmoja anataka kusoma dini, yuko mmoja anataka awe engineer, yuko mmoja anataka kuwa wewe pilot onyesha. Sasa mimi wanafunzi wangu naomba huru, kila mmoja kitu anapenda afate.
Wewe ni baba wa namna gani ukiwa nyumbani?
Ni baba ya kila baba ambaye anaishi na watoto wake. Watoto wangu naishi naye kama rafiki na wao. Sina tabia watoto wangu nimuulize wameenda wapi, wamerudi wapi.
Nawapa uhuru
Ni uhuru, lakini uhuru wenyewe ina mipaka.
na mipaka.
Sio uhuru open.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, tuhame kidogo. Sheikh, ni vitu gani ambavyo vinakukwaza sana? Kitu ukikiona ama ukikisikia kinakunyima raha na furaha na wakati mwingine kinakukasirisha.
Wallahi ni kitu inahuzunisha sana. Watu wanagawa umma. Yaani mtu anapanda khutba au anatoka katika YouTube au Facebook au sehemu yote ambayo katika mtandao badala kuelimisha watu, kukaribisha watu, anaenda yeye kugawa watu au anataka kulazimisha watu kitu yeye msimamo wake ambaye masala khilaf, anataka watu wote amfuate. Mimi sipendi mtu anapanda khutba mimbari au anapanda mimbari wa mtandao. Ushapanda mimbari wa mtandao au mimbari wa khutba Jumaa, tayari Sheikh Ali wewe umeshika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaongea kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu alikuwa nini kazi yake? Alikuwa sallallahu alaihi wasallam anakusanya umma, anajenga, habomoi. Hajawahi kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama watu fulani wamefanya kitu kinyume ya dini, anakasirika, anapanda, hataji jina, sema mabalu qaum yafaluna kadha wa kadha, kwa nini watu fulani wanafanya hivi hivi, hataji jina. Umeelewa vizuri? Hata Allah Subhanahu wa ta'ala anasema fa in kadhabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a, kama mmekukadhibisha hawa kafiri, mwambie Allah Subhanahu wa ta'ala rahma zake kwa upana. Allah kama anataka kumadhibu kafiri, wewe huwezi kumzuia. Aya nyingine katika sura 7, ambayo aya hii mara nyingi inanivuta sana. Qurani yote ni ibra, na Allah Sheikh Ali kama unajua vizuri, Allah Qurani hajashusha Sheikh Ali watu wasome tu. Lengo la Qurani watu awaelewe. Huyo anaongea ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Je, hawazingatii watu Qurani au Allah au umeweke kufuli katika moyo yao, hawaelewi Qurani? Aya kwa sura 7 Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna au iyyakum la ala hudan wa fi dhalalin mubin. Mwambie hawa kafiri Mtume Muhammad, sisi Waislamu au nyinyi ambaye sio Waislamu, grupu mbili hii, yuko mmoja ameshika njia sahihi amenyoka, na grupu nyingine amepotea. Ya ima nyinyi umenyoka umepata hidayah na sisi tumepotea Waislamu, au sisi Waislamu tumeshika njia ya hidayah, nyinyi ambaye sio Muislamu umepotea. Sasa swali Sheikh Ali, nauliza nafsi yangu, nataka wewe ujiulize na mtu yote anafuatilia uulize hii aya katika sura 7. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afwan, alikuwa Sheikh Ali yeye anaamini yeye hayuko katika njia sahihi, yeye hayuko katika njia sahihi.
Alikuwa katika njia sahihi.
Kwa nini hapa ameweka yeye hajulikani yuko wapi? Sallallahu alaihi wasallam. Ni uslub kumita mtu ambaye sio Muislamu katika haki. Usiambie mimi nimenyoka niko sawa, wewe umepotea, wewe kafiri, wewe dhalal. Kweli yeye mkapotea, inawezekana ni kafiri, inawezekana yani kafiri kabisa, amepotea kabisa. Lakini angalia Allah anamfundisha jinsi ya kuongea mtu ambaye unamuita katika dini. Usioneshe wewe uko juu yeye. Nyinyi lengo yenu ambaye sio Muislamu mnataka haki, na lengo sisi Waislamu tunataka haki, sawa? Sasa haki ni moja, hawezi kuwa half, hawezi kuwa mbili. Ima yuko kwenu au yuko kwetu. Sasa nyinyi lengo yenu kutafuta njia menyoka, na sisi vile vile. Basi madama ni lengo ni moja, tukae chini tufanye mjadala, tutafute sisi na nyinyi nani haki anayo. Mbona uslubi wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Aya nyingine Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qul ya kitab ta'alu ila kalimat sawa baina wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an. Unajua halaka hii sio fatwa, lakini
Ndani yake humo humo tunapata fatwa.
ipo.
Naam, Sheikh.
Njoo ahli kitab, watu wa Yahudi wa Kristo, njoo katika neno moja sawa baina wa bainakum, njoo tukae tufanye mjadala. Shahid, mimi kitu ambaye nachukia, nataka kule kila daia, kila Muislamu basi hasa ahli sunna wal jamaa, kama anapanda mimbari au anatokea katika mtandao, aelimishe watu. Unaweza Sheikh Ali kumfikishia ujumbe wako kwa mtu ambaye unaona kama hayuko sawa kwa njia ya sahihi, bila mtu kumtukana, bila mtu kumfika, bila kutumia jazba.
Na ujumbe ukawa umefika sasa hivi vizuri. Sawa, Sheikh, tumalizie na hili.
Naam.
Nitakupa machaguo mawili, utachagua moja.
Naam.
Tende au halwa?
Alhamdulillah. Mimi bana nimeweka Sheikh Ali katika hali ngumu sana. Na mimi na haki kuuliza.
Au una haki ya kujibu Sheikh.
Hairuhusiwi. Kama nakuuliza mimi nakwambia na wewe macho yako mbili chagua moja.
Ndio. Kwa vyote basi manake mizani yake iko sawa.
Mimi tende namba 1 ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam kasifu, kasema inna min ash-shajari shajarun mathaluhu kamathali al-mu'min, yuko katika miti ambaye kama Muislamu. Tende, Muislamu lazima afanye khairi tu. Napenda tende.
Sawa, chai kahawa?
Mimi napenda chai maziwa.
Chai maziwa.
Naam.
Sawa, mandi biriani?
Mandi kwetu Yamani.
Ng'ombe ama kuku Sheikh?
Allahu akbar. Kwanza mimi shekhe, samaki sawa, lakini mimi ng'ombe sijawahi kula maisha yangu nyama ng'ombe.
Nikuongezee au samaki? Ndio.
Nimeanza kula hapa karibu miaka 2-3, na vijana wamezunguka mimi, wanafunzi wangu wanajua mimi sijawahi kununua nyama ng'ombe mlete nyumbani. Kawaida sisi tunakula mbuzi tu, ng'ombe tu tunakunywa maziwa, lakini mimi napenda samaki.
Sheikh, na kwa sababu tupo karibia na Eid, nadhani itakuwa ndio ya kufungia sasa. Utuambie unasherekeaje sikukuu ya Eid ukiwa na familia na muda huo unapatikana? Maana Sheikh, tunafahamu kwamba siku hiyo unakuwa uko busy na wewe ni shekhe, tunakutarajia uwe umesimama kwenye membari tofauti tofauti. Unapata muda huo na je, unautumia vipi?
Wallahi Sheikh Ali, mimi Idi nasherehekea, lakini kila mmoja anasherehekea namna yake. Mimi napenda sana siku ya Idi nisome kitabu, andika darasa, nifanye bahthi. Hii mimi furaha zangu, kila mmoja sijisifu, lakini kila mmoja Allah amempa kitu mtu anapenda. Lana naam, watoto wangu, familia yangu wanasherehekea Idi kama sheria imeamrisha na kanao, lakini mimi mara nyingi napenda hata kama nasafiri sehemu napenda kusoma na kuandika. Hii ni kila mmoja anapenda kitu, lakini watoto wangu wanasherehekea Idi, lakini kimujibu wa sheria mtu asivuke mipaka kusherehekea Idi. Ipo Mtume saa sallam alikuwa anakaa nyumba Aisha, na watu wa Habasha walikuwa nje ya msikiti Mtume sallam wanaruka kama Masai, wanaruka na wana mshari, wana mikuki, walikuwa wanaruka ruka, wanacheza mchezo yao kama Masai. Na Aisha alikuwa nyuma ya Mtume anaangalia, mpaka Mtume anamwambia Aisha, umetosheka? Umefurahi? Anasema bado. Mtume saa sallam, sikiza Sheikh Ali, Mtume saa sallam, mtume wa Allah. Watu wengine wanafikiri Mtume saa sallam ilikuwa yeye ni kila kitu anakataa. Wewe angalia Sheikh Ali hivi, tuweke fikra mimi na wewe hapa na Waislamu. Mtume saa sallam amekaa hivi, anakaa mke wake Aisha radhiallahu anha amependa kuangalia watu wanacheza, anaangalia kuchungulia nyuma ya Mtume saa sallam. Mtume mpaka ametulia na macho yeye ache asikilize. Ni wapi? Sio ndani ya msikiti Mtume, uwani ya Mtume sallam, lakini walikuwa wanacheza mchezo yao. Umar bin Khattab radhiallahu anhu katokea pande hii, hajaona Mtume, kachukua ile hasa, kachukua mawe anataka kumrushia hao. Umar kafikiri wao wanafanya kitu ambaye ni munkar, haitakiwi.
Haitakiwi kufanyika.
Akamwambia nyinyi mnafanya nini karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baadaye Mtume kamwambia Umar, achana naye, hao Bani Ashama, watu wa Ethiopia wanacheza mchezo wao, ache. Kila watu wana idi yao na idi yetu sisi leo Machi. Sasa Waislamu kama wanafanya kusherehekea idi, watu kuruka ruka, michezo ambaye haina muziki kwa mwanaume hasa, haina ngoma na nini, sheria haiwezi kukataza, sheria haiwezi kukataza. Na mimi lakini kawaida yangu kitu hii si nakaa na familia yangu, lakini sipendi sana hata kama naenda wao sehemu, mimi nakaa hoteli naandika darsa na machia wao, hata kila mmoja na furaha yake, lakini mimi.
Najisomea Sheikh. Mashaallah, wao furahi. Sheikh, kulingana na muda na wakati naomba tuishie hapa, lakini kuna mengi mazuri kutoka kwako hatujayapata Sheikh. Wakati mwingine inshallah uturuhusu tukaribishe tuweze kuzungumza zaidi. Shukrani sana Sheikh. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Abdul Qadir. Naamini kuna yale ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusu yeye kwa uchache walau tumeweza kuyafahamu kupitia kipindi hiki cha Mpaka kwa Sheikh. Langu jina ni Ali Mfaume, lakini bado baada ya kumalizana na Sheikh tutakuwa na miongoni mwa vijana wake ambao tutazungumza naye kwa walau kwa dakika chache. Naam, mtazamaji, bado tupo nyumbani na hii ni Mpaka kwa Sheikh na tupo kwa Sheikh Abdul Qadir. Tumezungumza naye, tumemaliza na hivi sasa tunazungumza na miongoni mwa vijana wake Abdallah ambaye mashallah ni miongoni mwa vijana wake ambao wanaonekana wanafuata katika njia yake. Sheikh Abdallah, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni sawa tukikuita Sheikh pia?
Wallahi ukimuita Sheikh Abdul Qadir Sheikh na Sheikh Kishki Sheikh, mimi nakuwaje Sheikh?
Inakuwa imetosha hiyo. Abdallah, kwa uchache labda tufahamu elimu yako ulivyoanza mpaka hivi sasa sehemu ambayo ulipo.
Subhanallah. Wallahi mchache wa elimu anaulizwa elimu yake amechukua wapi, lakini ndio ibtila ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, katika umri mdogo kabisa nilisoma chini ya Sheikh Nuruddin Kishki, tauhid, ahadith zile ambazo asas au misingi, naam. Lakini mimi nilijikita sana upande wa shule. Walillahi alhamd nilimaliza Qur'an nikiwa na umri mdogo. Kisha nimesoma pia high school mambo ya engineering, mambo PCM na nini, lakini nilikuwa nahudhuria darasa za shekhe, lakini sio kuhudhuria ile moja kwa moja. Lakini baada ya kumaliza shule nikakaa almost miaka mitatu au minne naam, chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, na pia kwa wanafunzi wake wakubwa wale wazee watu wazima. Ikachukua pale ulumul ala, mfano nahwu. Nakumbuka nilisoma nahwu kwa Sheikh Wenge, usul fiqhi, sarf na nini. Kisha baada hapo, baada ya kupata zile misingi ya au mafatihu talab, nikabahatika kwenda Nairobi kwanza Kenya, RAF Nairobi Kenya. Aliyekuwa mimi sina cheti cha thanawi, lakini nimesoma Jamvini kama nasema. Nikakaa kama miezi minne mitano hivi, kisha nikakubaliwa, nikapata scholarship ya kwenda Madina, Jamia Islamia. Alhamdulillah, kule nimekaa miaka minne na nusu kwa sababu ya corona. Nikapata degree ya sheria na alhamdulillah, pass mark yangu ilikuwa ya juu alhamdulillah, tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Kisha sasa hivi mimi nafanya masters ya fiqh, nafanya nchini Malaysia, na inshallah karibuni naingia kwenye mlolongo wa thesis kama unavyosema au risala. Na hii ndio kwa uchache katika.
Allah Allah ufanye wepesi katika safari yako Sheikh.
Amin, amin.
Wakati tunazungumza na Sheikh Abdul Qadir, alikuwa anatuambia hapa katika vijana wake kila mmoja amempa nafasi ya kuchagua nini anataka, lakini anasema wapo ambao wanaona wanafuata njia zake za kuwa Sheikh. Huyu aliyemtaja ni wewe?
Wallahi sijui maana
Au unawajua nduguzo Sheikh? Na wewe unajua nani ana
uzuri kwenye familia,
Ndio.
kaka alikuwa mkubwa wako, na huu ndio mwenendo wa babu zangu, hata alikuwa mkubwa wako ni kama mzazi wako. Kwa mfano utakuta Sheikh Nuruddin mfano amesoma chini ya Sheikh Abdul Qadir, na wapo ambao wako chini yangu wamesoma kwangu, lakini na wako wengi alhamdulillah. Sasa huenda shekhe akawa anamkusudia mmoja na mimi simjui yupi. Kwa hiyo hili swali ni swali la shekhe, pengine sio mimi.
Pengine sio wewe.
Sawa, tumzungumzie Sheikh Abdul Qadir ni baba wa namna gani? Sisi tunamuona nje mara nyingi, hatumfahamu anapokuwa nyumbani, mnapokuwa naye nyie kama vijana wake, ukiweza, kama unaweza kumdefine mtu akakuuliza Sheikh Abdul Qadir ni baba wa namna gani, utasema vipi?
Wallahi kwa ufupi niseme kwamba kwanza Sheikh Abdul Qadir kweli yeye hamchagulii mtoto wake cha kusoma au amchagulia mwenendo wa kwenda, lakini anakuchagulia kwa njia ya matendo. Mimi nakumbuka toka miaka ya mwanzoni mwa 2000, mimi nakumbuka Sheikh pembeni yake wote ni wanafunzi. Yani mimi nakuwa kwanza nyumbani vimejaa vitabu, na mimi nikawa automatic naanza kupenda vitabu, na alhamdulillah mimi sikufundishwa, sikutajisha, lakini nilisoma mwenyewe kwa sababu ya yale mazingira ambayo, na hata baadhi ya vitu nilikuwa nashika, hata baadhi yetu ambao Sheikh anasema kwamba hajawachagulia mwenendo wa kufuata kwenye dini, wala sio wasomi wa dini, lakini mambo ya dini wapigi chenga. Wapo baadhi yetu wako vizuri yani, kwa sababu mazingira ile, kwa sababu hata safarini tukisafiri, mfano Dar es Salaam Morogoro, tunasoma kitabu.
Wako vizuri, wote misingi wanayo.
Kwa mazingira ya Sheikh yote ilikuwa kusoma, kusoma dini, kusoma dini, kusoma dini. Sasa yale mapenzi unakuta yenyewe yanaingia. Yani mzee wangu mimi namkutaga na hali tatu, hana ya nne, ni tatu tu. Ima amekaa anaandika research, anaandika bahthi ya dini, au amekaa anasoma kitabu, au amekaa anafundisha. Hizi wala sisemi kwa mbabu mjama, lakini hali yake ni hivi. Hata kuna kipindi cha nyuma alikuwa anashangaa, unajua Sheikh, hakuna kitu kigumu kama fiqh al-muqaran. Mfano nakuuliza masala hii, unasema Shafi'i amesema hivi, Ahmad bin Hanbal akasema hivi, sio nikasema hivi. Sasa mimi nika mwanzoni nashangaa quwwat al-istinbat, reference zile.
Mzee anawezaje hii?
Unajua kuna reference kichwani ni ngumu.
Zinapotea,
Sasa nikajiuliza ili vipi subhanallah Mwenyezi Mungu amempa malaka, amempa nguvu ile. Ile ni kwa kurudia sana, kufundisha sana, kusomesha sana. Na mimi wallahi alhamdulillah sasa hivi naiona, kwa sababu unafundisha wanafunzi. Na kitu cha kwanza mimi baada ya kurudi jamia, Sheikh aliniwekea mlolongo wa kufundisha, akaniambia usipofundisha, kwa sababu hii unayo wewe ni kama capital ya biashara, elimu uliokuwa nayo. Sasa usipofundisha, usipoingiza katika biashara ndio kufundisha, itaondoka.
itaondoka.
Na kweli kuna watu sisi tumesoma nao, Sheikh ni wazuri walikuwa, lakini leo anakuuliza masala ya hofu, kwa masala wanafunzi wadogo wanafahamu, kwa sababu elimu subhanallah, ukiwa nayo inakuwa na wewe, ukiacha na wewe inaondoka.
Haitakuwa. Kiacha na yenyewe na kwenda zake. Sheikh anapata muda wa kugawa hizo kufanya darasa kwa ajili ya kufundisha, lakini kusoma, na muda wa kukaa na familia kama familia, kukaa wakati mwingine mkizungumza tu mambo ya familia, wakati mwingine kufurahi pamoja.
Kwanza Sheikh ni mtu mmoja mwenye kifua kipana. Sheikh ni mtu mmoja mwenye kifua kipana sana. Unaweza kuzungumza maneno kama kijana hivi, mtu wa pembeni akachukua taswira tofauti, lakini kwa Sheikh kama mzazi analipokea, analifanyia kazi, na huenda hata akakuonyesha reaction pale kwamba yuko na wewe. Na ni mtu ambaye ni very social, yani mwenye kuingiliana na watu sana, kuwa na watu karibu. Mgawanyo wa Sheikh anaofanya, unajua hii kazi ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni amana ya Mtume. Mtu yote ambaye atashikana na hii kazi, kazi ambayo hii ina fitna ndani yake, ina matatizo, shetani anakuwa na kulaghai zaidi mno wewe, kwa sababu wewe ndiyo msingi wa watu kunufaika na dini yao. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu anaitilia baraka. Unakuta hata baraka katika watoto wako, baraka katika mali yako, baraka katika kila nyenzo ambayo wewe huwezi hata kuchukua taswira. Shekhe mpaka kipindi hichi cha karibuni, sababu anaanza kuingia katika umri, tunamuomba sisi apunguze kukaa sana kufundisha. Kwa nini? Ajiangalie na nini na nafsi yake pia. Walinafsika alaika haq, kama nini nilivyosema Mtume alivyomwambia masahaba zake, na mwili wako nafsi yako ina haki juu yako. Kwa wale watatu ambao wamesema kwamba mimi nitafunga siku zote, mwingine anasema nitasimama siku zote, mwingine anasema mimi siwagusi wanawake. Sasa Mtume akamwambia kila kitu kina uzuri wake kidogo kidogo. Kama nilivyoeleza, Muda wa kukaa na shekhe upo alhamdulillah, na kama kukaa naye kama kifamilia alhamdulillah. Muda mwingine anachukua nafasi kama rafiki, kaka, mzazi, shekhe, mwalimu, yani kila vazi mashallah amelivaa.
Mashallah, mashallah. Tumalizie na hili Shekhe, umeoa?
Mimi alhamdulillah nimeoa.
Wangapi?
Mimi sijawahi kuuliza swali hilo.
Kwa huru Shekhe.
Subhanallah, mimi nimeoa shekhe na mke mmoja, walillahi alhamd.
Mashallah. Mpango wa kuongeza baadaye upo?
Uzuri mimi mke wangu anafahamu Kiswahili, kwa hiyo hata hii wallahi unasema ngazi ni hatua kwa hatua.
Ndio. Ndio.
Hata kwenye dini kusoma huwezi ukaanza Safina Tunajaa alafu ukaenda Mughni Ibn Qudama mijalad 8.
Kidogo kidogo. Wakati tunasema hapo kwamba hata yeye anafahamu, maana hata yeye anafahamu kwamba baadaye utaongeza, si ndio?
Anasema hafahamu lugha ya Kiswahili.
Afahamu Kiswahili.
Kwa hiyo hata akiona hii interview hata labda tafsiriwe.
Oh, yeah. Haitaleta shida. Kwa mpango upo, mpango upo lakini.
Mpango hamna bado.
Abdallah, asante bwana. Kila la kheri. Najua mpango upo.
Swali zito.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, bado tuko na wewe na hii ni Mpaka kwa Shekhe, na leo imetukuta tupo nyumbani kwa Shekhe Abdul Qadir. Tumezungumza naye awali na tumefahamu mengi na kusikia mengi kutoka kwake, lakini tukazungumza na kijana wake Abdallah, naye pia tumesikia mengi kutoka kwake, na hivi sasa tunamalizia na kijana wake mwingine anaitwa Hashim Abdul Qadir, naye pia tutazungumza naye kwa uchache na walau atuambie, kwa sababu tumeshasikia vingi sana kuhusiana na Sheikh Abdul Qadir. Yeye sasa tutamuuliza ni kitu gani ambacho nadhani ndio itakuwa swali letu la kwanza ambalo tunaanza nalo, kitu gani ambacho anakipenda sana kutoka kwa baba Shekhe. Kwa kwanza ungeanza kujitambulisha na tuende kwenye swali la msingi ambalo tumeanza nalo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam mursalin nabii Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kwa majina kwanza naitwa Hashim Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal. Ni mtoto wa Sheikh Abdul Qadir kama ulivyosoma, ni wanne kuzaliwa.
Wewe ni wangapi Sheikh? Wanne kuzaliwa, mashallah. Kwa na wakubwa zako wamekutangulia watatu, mashallah, hongera sana.
Kuna wakubwa zangu naam, sah. Asante sana. Naam.
Kitu gani ambacho unakipenda kama ambavyo nimesema hapo awali, kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa baba?
Kuna vitu vingi lakini kama ulivyosema kwamba kwa uchache yani. Shekhe mzazi Sheikh Abdul Qadir ni mtu kwanza sio mtu wa kubana. Mzee ni mtu ambaye huwapendi kubana watoto wake. Tuchukulie mfano, mimi nilikuwa napenda sana ulumul hadith mwanzo, lakini baadaye nikaja kuchange na kuingia kwenye ulum qiraat. Japokuwa baba yeye alikuwa anapenda nichukue hiyo, lakini kutokana na mimi choice yangu kuichagua hiyo hakunibana na akanisupport pia.
Baba akakuridhia, mashallah.
Naam. Hata kwenda kusoma nje pia ni support pia kwenye kuchukua kwenye masuala ya ilmu qiraat. Naam.
Baba sio mkali.
Kuna upande kwa ni mkali na kuna upande sio mkali.
Ishawahi kutokea siku moja katika kumbukumbu zako baba akakukalipia kwa vyovyote vile? Una kumbukumbu hiyo?
Kuna kipindi nilikuwa mdogo nakumbuka, sikuenda chuo, nilikuwa nakimbia madrasa kukimbia utoto ule utoto.
Na mtoto tena. Na
Na kipindi hicho kidogo sura baba kidogo alikuwa mkali. Nakumbuka hiyo katika kumbukumbu zangu.
Mashallah, mashallah. Sawa Sheikh, kwa sababu kuna mengi tayari ambayo tumekwisha kuyasikia. Tumeambiwa wewe ni mzuri sana katika Qur'ani Sheikh, na sisi hatutaki kuondoka hapa tukaikosa hiyo ladha.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo wakati tunamaliza na tunamuaga mtazamaji wetu, tafadhali tunakuomba tushushie vitu hapa Sheikh, karibu.
Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim. Shukrani sana Sheikh Hashim.
Nashukuru sana.
Imekuwa ni wakati mzuri mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kuanzia pale awali ambapo tulianza kuzungumza mazungumzo yetu mwanzo kabisa na Sheikh Abdul Qadir, tukazungumza na kijana wake Abdallah, na sasa tumezungumza na kijana wake mwingine. Hii ni Mpaka kwa Shekhe, na hii ilikuwa ni mwanzo wa Mpaka kwa Shekhe, na leo ilitukuta kwa Sheikh Abdul Qadir inshallah. Mpaka kwa Shekhe inayofuata tuandikie hapo kwenye comment ungetamani iende kwa shekhe gani. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia nambari zetu za simu ama mitandao yetu ya kijamii ukitufuata kule kama Africa TV, na ukasema unataka Mpaka kwa Shekhe inayofuata tumtembelee shekhe nani nyumbani kwake. Langu jina ni Ali Mfaume. Endelea kufuatilia kituo bora cha televisheni cha Africa TV2.